Tarehe 11 Februari mwaka huu, FCC ilifanya utambuzi katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Udoe, kufuatia na taarifa ya uwepo wa mtandao wa uzalishaji na usambazaji wa vilainishi vya magari vinavyodaiwa kuwa ni bandia. Katika utambuzi ule tulibaini uwepo wa mafuta yasiyo na nembo za biashara yaliyokuwa yakifungashwa upya kwa kutumia majina na alama za biashara maarufu ikiwemo Total Energies, Castrol, Shell pamoja na Oryx Energies na Mogas. Katika operesheni ile tuliweza kupata washukiwa wawili ambao wenzetu wa vyombo vingine waliwakamata wakiwa na zaidi ya galoni 5,000 za vilainishi vinavyodaiwa kuwa ni bandia pamoja na mashine tatu za kujaza na kufunga na lebo bandia zinazotumika katika ufungashaji. Sasa hapa kuna aina mbili. Kuna wale ambao wanafanya refilling, wanachukua ile ambayo ni OG wanafanya refilling kwenye chupa ndogo ndogo. Alafu kuna wale ambao sasa ni oili chafu, wanachukua zile package ya oil ambazo tayari zimeshatumika wanajaza upya kwa ile oil chafu. Ndio hizi 5,000 ambazo tunazizungumzia. Tunawashukuru sana FCC na wengine tumefanya hivyo na tumeweza kupata mtandao huo, na tunawashukuru sana wenzetu wa Total, Castrol, Shell pamoja na Oryx Energies na Mogas. Tumeshirikiana na wameweza kutambua kwamba vilainishi hivi ni bandia na hivyo vyote vimehifadhiwa kwa ajili ya hatua za kisheria ambazo zitafuata.